Shalom, shalom. Karibu tena kwenye ukurasa huu wa YouTube. Majina yangu naitwa Elia Joshua, na hii ni series ya The Heart of Understanding, moyo wa ufahamu, na hii ni pati ya tatu. Nimekwisha kufanya tayari pati mbili, na Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye unanifuatilia. Na kabla ya yote, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya session hii ya leo. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema yako. Biblia inasema kwamba walipomega mkate, macho yao yalifunguliwa wakaelewa na maandiko. Nasi Bwana, tunapomega mkate wa siku ya leo, fungua macho yetu tukaelewe na maandiko katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana kwa kuweza kutune in kwenye platform ama ukurasa huu, na wewe ni mtu wa thamani sana, na nashukuru kwa ajili ya uwepo wako. Mungu aendelee kukubariki kwa kuendelea kuvisit ukurasa huu. Kama bado huja subscribe account hii, unaweza ukasubscribe ili uweze kuwa updated na mafundisho na vipindi mbalimbali ambavyo vinafanyika kwenye ukurasa huu wa YouTube channel. Na pati ya leo kuna vitu nataka nivizungumzie vya muhimu. Sitagusia vitu ambavyo nimezungumzia kwenye episode iliyopita, ni mwendelezo, na kama bado hujapita episode iliyopita unaweza kwenda kupitia kusikiliza ili uweze kupata msingi mzuri wa huku tunapoelekea. Lakini nilizungumzia zaidi kwa habari ya utambuzi, maamuzi na namna ambavyo uko connected na moyo wa ufahamu. Na siku ya leo nataka tuweze kuangalia jinsi gani ambavyo Suleiman alipokea moyo wa ufahamu, ama jinsi gani ambavyo aliandaliwa kupokea moyo wa ufahamu. Nataka tuweze kurudi kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 kuanzia ule mstari wa 11. Biblia inasema kwamba Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili ama ufahamu wa kujua hukumu. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hatainuka mtu kama wewe. Alichoomba Mfalme Suleiman, yeye aliomba moyo wa ufahamu. Ukisoma pale kwenye mlango wa 3 mstari wa 9, yeye alimwomba Mungu moyo wa ufahamu, lakini Mungu tunaona anakuja anaachilia na hekima, kwa sababu tumesoma kwenye kitabu cha Methali inasema kwamba hekima hukaa kwa yule mwenye moyo wa ufahamu, that wisdom find rest to a person who has the heart of understanding. Na kwa sababu alikwisha kumuomba Mungu kwa habari ya moyo wa ufahamu, hekima pia iliachiliwa, kwa sababu hekima inakaa kwa yule mwenye moyo wa ufahamu. Kwa pia alipokea na hekima. Lakini nataka nikuonyeshe kitu hapa. Suleiman haikuwa tu ni kitu ambacho kimetokea akapokea moyo wa ufahamu, lakini ameandaliwa. He was prepared to encounter the Lord. He was prepared. Moyo wake uliandaliwa kwa muda mrefu sana, sio kwa siku wala sio kwa mwezi, ni kwa miaka. Suleiman aliandaliwa kwa miaka kumwomba Mungu hicho kitu ambacho alimuomba siku hiyo. Na unaposoma kwenye kitabu cha Methali 4 ule mstari wa 7, Biblia inasema kwamba bora hekima, basi jipatie hekima, naam kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Anasema wisdom is a principal thing, therefore get wisdom, and with all thy getting get understanding. Ni Suleiman anaandika hizi methali, lakini hii methali alikuwa anaandika kile ambacho baba yake alikuwa anamfundisha na mama yake. So Suleiman was prepared to encounter the Lord. His father David, baba yake Daudi, aliuandaa moyo wa Suleiman kuweza kuomba moyo wa ufahamu. So haikuwa ni kitu ambacho ni cha siku moja tu. Yani it's not just because God appeared to his dream and he asked God for the heart of understanding. Na ukiangalia hapo Suleiman alikuwa very specific, na Mungu anamwambia kwamba hujaomba maisha marefu, hujaomba adui zako atiwe mikononi mwako. Manake Suleiman alikuwa very specific alipokuwa ana address desire yake mbele za Mungu. Alikuwa very specific. Na ukiangalia hii desire ama hichi anachokifanya anakifanya kwenye ndoto. Na mara nyingi sana tunatambua kwamba tunapokuwa kwenye ndoto tunakuwa nje ya utambuzi. Wachache sana wanaweza kuwa na utambuzi wanapokuwa kwenye ndoto. Wengi sana tunakuwa unconscious. Sasa hichi kitu ambacho maamuzi Ama hii desire ambayo anaiexpress mbele za Mungu, anaiexpress akiwa kwenye ndoto. Maanake moyo wake uliandaliwa kiasi cha kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kwenye moyo wake, is something that was hovering in his mind continuously, is something that was in his mind, deep in his mind, kiasi cha kwamba hata alikuwa so much conscious. Hata alipokuwa kwenye ndoto alikuwa so much conscious, alikuwa na utambuzi kiasi cha kwamba hata alipokuwa kwenye ndoto alikuwa anajua ni kitu gani hata akiamshwa ama akikutwa kwenye ndoto akiulizwa anataka atakisema. He was so much prepared. His heart was so much prepared by his father to ask for the wisdom. Ndio Biblia inasema kwamba in all thy getting get an understanding. Kwenye mapato yako yote, utapokusanya mapato yako yote, usikose kitu kinaitwa ufahamu. So he was prepared, his father prepared him to encounter God. So ni kitu ambacho alikuwa anamuuliza Mungu. Kama Sulemani alikuwa anaomba, basi alikuwa anamuomba Mungu sana kwa habari ya moyo wa ufahamu. Na ukiangalia alikuwa ni kijana mdogo sana, very specific in asking God for such kind of a desire. Mpaka Mungu iko amazed like hujauliza vitu vingine vyote. Can you imagine? You can just ask for one thing. You can only pursue one thing and you can get all the things. You can get the honor, you can get riches. Unaweza ukawa tajiri, ukawa na maisha marefu just by pursuing one thing called the heart of understanding. Tunaona kwamba Mfalme Suleiman anamwomba tu Mungu moyo wa ufahamu, na Mungu anasema kwamba you are going to get all these things that you have never asked. Can you imagine? There are things that you can go before God and you cannot ask God of those things, but you can ask only God for the heart of understanding. Na wewe kumwomba tu Mungu moyo wa ufahamu, you make all those things that you have not asked gravitate towards the only one desire that you ask God, which is the heart of understanding. Suleiman, he was so much prepared. Unaposoma hapo juu, Suleiman alienda kutoa sadaka Gibeon, na Biblia inasema kwamba alitoa sadaka 1000. It's like alichinja like ng'ombe 1000. That's a huge sacrifice. Can you imagine kuchinja ng'ombe mmoja mpaka 1000? It's a huge sacrifice he did. Na Biblia inasema kwamba in the same day, in the same place, Gibeon, God appeared to him. Na kitu ambacho nataka nikuonyeshe kwamba Suleiman anataka kutoa sadaka kubwa sana mbele za Mungu. Na unapotoa sadaka, Mungu haangalii sadaka, anaangalia moyo. Kwa maana yake ile sadaka ilivyopanda mbele za Mungu ni moyo wa Suleiman ulipanda mbele za Mungu. So moyo wa Suleiman ulifika mbele za Mungu mpaka Mungu ilibidi aje. God need to come in his dream and ask him. Hata Mungu alipokuja alikuwa very specific. Unataka nini? Because I saw your heart before me. Nimeona moyo wako mbele yangu. Kwa sababu alipoinua sadaka, sio sadaka aliinua, aliinua moyo. Na ule moyo ulikuwa na haja ndani. Na ile haja ambayo ilikuwa ndani ya moyo wa Suleiman ilikuwa ni kupata ufahamu. Mungu ampe ufahamu. So even when God came, he came very specific. What do you need? Because I saw your heart before me. I saw your heart before me through the offering you gave. And God granted him the heart of understanding. So kupata moyo wa ufahamu ni kitu ambacho you prepare yourself. You don't just get by, it's not an overnight. So kitu cha siku moja wala mwezi mmoja. It's something that you're prepared to have. It's something that unaandaliwa kukipokea. Ni kitu ambacho unaandaliwa uweze kukipokea kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana, tukutane katika episode nyingine. Neema ya Mungu endelee kutunza. Amen.